Macho yako. Tunafumba macho kutazama ndani ya nafsi yako bila hata kutazama kingine ambacho kinaweza kikavuruka katika utaratibu wa kumkaribia Bwana. Na hatua ya pili, moyo wako unaujua, mimi sijui. Unajitambua fika na Bwana, na palipo na upungufu unapajua. Ni nafasi pekee Bwana ametupa kwamba uteke kitu hiki leo. Natamani niseme, weka mkono wako mmoja kifuani na mmoja mwinulie Bwana. Naona wewe uko safi, usifanye, lakini na mimi ni mhitaji kwa Bwana. Nahitaji kipawa, nahitaji karama iendelee, nahitaji gombo la Bwana liendelee, niendelee kulipeleka kwa watu. Namhitaji Yesu maishani mwangu. Tu wakati mwingine tunawaza isivyo, tunanena isivyo, tunasikia isivyo, tunaona isivyo. Bwana aweke giza kwenye macho, aweke nuru katika mema. Kwenye mabaya akupofushe, kwenye masikio pia aweke kama pumba, aweke vitu ambavyo ya kuzuia usisikie vitu, usikie sauti ya Bwana. Kwenye moyo uruhusu neno la Mungu, usiruhusu jambo jingine, na ukakiri ushindi, ukanene ya baraka katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Yesu. Neno hili nimelinena mtumishi wako na kwa ujasiri na uhodari wote, ya kwamba limetoka kwako, ya kwamba tukiishi ndani ya imani tukamaliza mwendo bila kuogopa kifo wala majaribu wala chochote, tukawa washindi. Hatimaye Bwana, tuzo unayotuwekea niombe sasa Bwana, mikono yetu hii gusa kila moja katika jina la Yesu. Tuwe na matumaini kwako, tuwe na tegemeo kwako, njia zetu ziwe njia zako, mapito yetu, hatua zetu, mawazo yetu, e Bwana, hata maneno yetu yapate kibali, mawazo yetu yapate kibali mbele zako Mungu. Tutakaposhika chochote kwa mikono yetu tukabarikiwe, hatua zetu zikawa za Injili, tukajifunge mkanda. Haleluya! Tupe dirii ya imani, tupe dirii ya haki, tukashinde mishare, tukashinde majaribu, tukashinde mateso, tukashinde magonjwa, tukashinde kila kitu Bwana. Na tunaamini tunatoka hapa kwa nguvu zote, kwa uweza wako, kwa Roho wako, katika maandalizi na wiki ijayo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaamini ya kwamba uweza wako umeshuka. Walio wagonjwa wanapokea uponyaji, waliokosa amani wanapokea amani, waliovunjika moyo wanatiwa moyo, waliokata tamaa wanainuka tena, watapanda milima, watatembea katika mabonde kwa ushindi. Hata Bwana watakunena wewe ni mkuu, wewe ni Mwokozi, wewe unaweza. Bwana, nakushukuru sana kwa neno hili, maana tunatoka hapa hatutaonewa tena na pepo lolote na majini yoyote na wachawi wowote. Hata jamii ikujue ya kwamba wewe ni Mungu, wachawi wakujue ya kwamba wewe ni Mungu, marafiki wakujue kwamba wewe ni Mungu, hata ndugu wakujue, wakujue, wakujue. Weka Bwana mipango mipya ndani yetu. Shusha mkono wako, weka Bwana mipango mipya ndani yetu, tuweke ratiba Katika ibada zako, tuwekee Bwana vipawa vyako, tusinyamaze kimya wala kukaa wala kulala, tuinuke maadamu kungali kumekucha, kungali kumekucha, kungali kumekucha, kungali kumekucha. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa nafsi yako. Piga kelele kwa Bwana, mwambie asante Yesu, maana umeniona leo. Mwambie asante, maana sijui wenda ipasavyo ambavyo ningeomba mbele yako, lakini kwa maongozi ya Roho Mtakatifu ajuae kuomba, ajuae mahitaji yetu, ajuae shida zetu, ichoka oshandarabo ikomomoliaka oriandarabashandaraboka oshakaramo, jiachilie, jiachilie. Mwokozi yupo, Mwokozi yupo. Amini tu, amini tu, amini tu, amini tu. Hata akida alisema, ukisema neno tu yawezekana kwa mtumishi wangu. Amini tu, inawezekana. Ondoa mashaka, ondoa kusita sita. Bwana yu karibu nasi, Bwana yu ndani yetu. Oh, shukuriwe Bwana kwa kanisa lako kulitia uhai, kulipa maji yaliyo hai, kuliongezea nguvu, kulipa ushindi, kulipa mamlaka, kulitajirisha, kuliinua kutoka hapa na kuendelea mbele. Bwana, wewe unayejua mtu wa kumpandisha, mtu wa kumponya, mtu wa kumuona, wewe ndio unayejua. E Mola, asante sana. Tumepaza sauti zetu kwako, kila moja kwa jinsi yake, kila moja kwa nafsi yake, tukijieleza ulivyo Bwana wa ajabu. Tukurudishie nini Bwana kwa matendo makubwa uliyoyatenda siku ya leo? Jina la Bwana libarikiwe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jiachilie, jiachilie. Bwana kama anaruhusu ya kwamba wende umimine roho yako, mimina kwa Bwana. Bwana anakutaka sana, Mungu anakuamini sana, anatarajia ya kwamba utakuwa ni mtu mpya katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Wewe ni niko ambaye niko rimosaka. Wakati ule Musa anauliza nitasemaje? Wewe unasema naye aseme hivi, niko ambaye niko amenituma. Wewe ni Mungu uliyeshuka mchana wa leo ili kuhudumia mioyo yetu. Wewe ni Mungu uliyeshuka ili kushughulika na maisha yetu. Tunaliadhimisha jina lako, tunakutukuza Simba wa kabila la Yuda, tunakutukuza wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Oh Yesu, umefanya jambo jipya asubuhi ya leo, umeinua tena asubuhi ya leo, umegusa tena asubuhi ya leo. Milima imeyeyuka mbele zako, magumu yameondoka mbele zako Bwana, maji yamegawanyika. Ninakushukuru kwa ajili ya mmoja mmoja ambaye ameshiriki ibada hii Bwana. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mtoto huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu. Yesu, umefanya neno jipya kwenye moyo wake, umeumba jambo jipya kwenye moyo wake. Walio wagonjwa uzima umerejea majira haya, walio dhaifu wamenyanyuka tena kwa jina la Yesu. Kansa inayeyuka, presha inaachia katika jina la Yesu. Kila lililo gumu, minyororo inakatika kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo uliye hai. Riamoseke ikamandorobosika. Jina lako linaweza, jina lako lina nguvu, jina lako linatetea, jina lako linavusha kwenye magumu. Yabosenderiabokuria. Yesu Kristo, unarejesha vilivyopotea, unakusanya vilivyopotea, unarejesha uhai. Ninakutukuza sana Bwana. Tunapoondoka sasa hivi Bwana, tunaondoka na nguvu mpya, tunaondoka na uweza mpya, tunaondoka na mtazamo mpya. Kwa wiki nzima tutatembea kwa uweza wako, kwa wiki nzima tutatembea kwa maongozi yako. Endelea kutuatamia Bwana. Tunatamani kuiona ile mbingu mpya na nchi mpya. Endelea kutuatamia kwenye mbawa zako. Asante kwa ajili ya wiki nzima. Wako watakaoelekea makazini, nenda na wao. Wako watakaoelekea maofisini.